أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي قاتلت الحسين وشايعت وتابعت على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. Usiku huu ni usiku wa Bibi Zainab kama ilivyo mashuhuri, na ni usiku wa widaa, ni usiku wa huzuni kwa alu Rasulillah. Ni usiku mzito kweli, wengine wanauita Shami Gharibon au kwa Kiarabu Lailatul Wahsha. Ni usiku kwa wale walioondoka, walioaga dunia. Ni usiku ambao wa kutatanisha kwao, kwani wameingia kwenye ulimwengu mwingine. Na kwa waliobaki ni usiku mzito, kwa sababu ni usiku wa kutengana, ni usiku ambao tena hawawaoni tena waliowapenda, waliokuwa nao. Bil amsi kanu mai wal an kad rahalu, jana tulikuwa nao na leo sasa wameshaondoka. Leo katika kikao au majlisi yetu ni usiku ambao tutazungumza kumpatia pole na tanzia Bibi Zainab alayha salam, na pia vile vile kwa kumwaga imamu wetu Imam Hussein alayhi salam na wengine wapenzi. Usiku huu tunampa pole pia imamu wetu Sahib zaman, kwani leo ni usiku wake, yeye ndiyo mwenye msiba, sahibu musiba ndiyo yeye. Naomba tuelekee Karbala, kwani leo sio siku ya bahth, leo ni siku ya kumbukumbu, ni siku fadhakir au faqsusil qasas inna fi qasasihim la ibra. Tunawakumbuka leo, tunataka tuwalilie, tuwaonyeshe ya kwamba kweli nyoyo zinaungua kutokana na yale yaliyowapata. Turudi nyuma kidogo katika Karbala, tuone masaib ya Bibi Fatima, Bibi Zainab alayha salam. Misiba ilianza huko. Msiba ambao tutauzungumzia kwa kweli ni wa kuchoma, ni wa kuumiza na wa kuunguza moyo. Bibi Zainab alipokuwa katika uwanja wa Karbala, alikuwa baada ya kuwa watoto wote wa Banu Hashim na masahaba wameuawa wote, alibaki Imam Hussein alayhi salam katika uwanja huku akipigana, na Bibi Zainab alikuwa akisimama kule kwenye mlima au kilima cha kinachoitwa Tela Zainabia au karibu kwenye hema pia vile vile alikuwa akitoka na kuangalia imamu vile anavyoendelea. Basi ilifika mahali ambapo imamu hali yake ilikuwa imemzidi sana, akawa mwili wake umejaa mishale na mikuki imemwingia, majeraha yamemzidi na mpaka kufikia kuanguka na kudondoka kutoka kwenye farasi.
Bibi Zainab lamma sakata al-Imam al-Husayn alayhi salam ala al-ardi kharajat as-sayyida Zainab min bab al-khayma nahwa al-maidan. Alitoka Bibi Zainab kuelekea kwenye uwanja, wahiya tunadi, na huku analia, ananadi kwa sauti, wa akha wa sayyida wa ahla baita laita as-sama'u atbaqat ala al-ard wa laita al-jibal tadakdakat ala as-sahl. Anamlia, anasema ya kwamba woi ndugu yangu, woi saidi wangu, ewe woi ahli baiti wangu, laiti mbingu ingeanguka na laiti milima pia ingeanguka kwenye ardhi, kwenye sehemu zilizo tambarare. Na huku akielekea na kisema pia na kuwaambia Umar ibn Saad, ya ibn Saad, ayuktalu Abu Abdillah wa anta tandhuru ilayhi, yani wewe umesimama hapa na huku Imam Abu Abdillah anauawa, huwezi hata kuwazuia hawa waovu. Lakini huyu hakumjibu, na akawa analia na kupaza pia sauti wa kusema, waihakum ma fikum muslim, je, kati yenu hakuna hata Muislamu anahisia? Falam yujibha ahadun bishai. Kisha akawa anaelekea, akatoka na kuelekea sehemu zile ambazo imamu alikuwa ameanguka katikati ya uwanja. Wahiya tarkudhu musri'atan, na huku anakimbia mbio. Fataratan ta'atharu biadiyaliha, huku mara nguo zake zinamkwaa na kuanguka. Wataratan taskutu ala wajhiha min adami dahshatiha hatta wasalat ila wasati almaraka. Basi akawa anaenda na huku akianguka kutokana na uzito wa jambo hili, akifikiria ya kwamba nitampataje ndugu yangu akiwa hali gani. Basi akianguka chini na akianguka kifudifudi na kwa uso wake mpaka kufikia mahala ambapo alikuwa Imam Hussein. Akampata Imam Hussein huku ameanguka kwenye ardhi na huku damu zimemwenea mwili wake wote mahali alipo, na huku miguu yake anainyosha na akikunja, akinyosha mguu wa kulia na kurudisha miguu kuikusanya, na huku damu zinamtoka kwenye jeraha zake. Akaketi nyuma yake Bibi Zainab nyuma ya Imam Hussein alayhi salam, na akaweka mikono yake na kumwita. Mwanzo aliketi na kumwita, akamwambia, a anta al-Hussein, je, ni wewe Hussein? A anta akhi, ni wewe ndugu yangu. A anta ibnu ummi, ewe ni wewe mwana wa mama yangu. A anta nuru basari, ni wewe nuru ya macho yangu. A anta muhjatu fuadi, wewe ndiyo damu ya moyo wangu. Anta himana, ni wewe kweli ambaye ni muhami wetu, mtetezi wetu. Wa anta rajana, ni kweli ni wewe ambaye ni tegemeo letu. Anta ibni Muhammadin al-Mustafa, kweli ni wewe mwana wa Muhammad al-Mustafa. Anta ibnu Ali al-Murtada, anta ibnu Fatimata az-Zahra. Huko anamuita, lakini Huseini hajibu, hatoi jawabu. Ni kwani alikuwa yuko katika shughuli na nafsi yake, maumivu yamemzidi, damu zimemtoka na udhaifu umemzidi kutokana na kutokwa na damu, na maumivu yamezidi, jeraha zimezidi. Kisha akawaambia, akhi, bihaqi jaddi Rasulullah, kwa haki ya babu yangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa kallamtani, ila tu uzungumze nami, na kuomba zungumza nami. Wa bihaqi abi, na hapa kwa baba yangu Ala aliyin almurtada illa khatabtani, ila tu unizungumzie na kuomba unizungumzie, wa bihaqi ummi, na kwa haki ya mama yangu na kuomba unizungumzie. Illa jawabtani, ila unijibu. Ya dhiya aini kallimni, ewe nuru ya macho yangu nizungumzie. Huku unamwangalia, hata wewe waweza ukafikiria hali vile ilivyokuwa. Unamuona mtu anapokuwa katika hali ya kukata roho, damu zimemzidi, zimemtoka, udhaifu vile alivyo, alafu jeraha zimejaa kwenye mwili wake hata huonekani, alafu damu ndizo zinazoonekana zimefunika mwili wake wote, na mishale huku imemjaa kama nungunungu, akisema ya shafiqu ruhi jawibni, ewe nusu ya roho yangu nijibu. Basi hapo akaamua akumuinua, akaketi nyuma yake na kuingiza mikono yake kwenye mabega yake na kumketisha, na huku amemkumbatia kwa upande wa nyuma kwa kifua. Imamu akapatwa na kuamka, akahisi ya kwamba kuna mtu kafungua macho yake, na akazungumza naye akamwambia kwa sauti ambayo ni dhaifu sana, ukhayya Zainab, ewe dada yangu Zainab, kasarti qalbi, umevunja moyo wangu, wazidtani karban ala karbin, na umezidisha dhiki juu ya dhiki niliyonayo. Fabillahi alaiki, na kuomba kwa haki ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, illa sakanti wasakati, na kuomba unyamaze na utulie. Hii Bibi Zainab akapaza sauti yake akasema, wa waila ya akhi wabna ammi wabna ummi, ewe ndugu yangu na mwana wa baba yangu, kaifa askunu wa askut, nitanyamazaje na kutulia? Wa anta bihadhihi lhala, na wewe uko katika hali hii ambayo inakuona na kuona, tualiju sakarati lmaut, huku sakarati lmaut imekuenea na uko karibu kukata roho, maumivu ya kukata roho yamekuzidi. Ruhi liruhika alfida, roho yangu iwe fidia kwako. Nafsi linafsika alfida, waqa, nafsi yangu iwe ni tetezi kwako. Huku akiwa katika hali hii, Bibi Zainab amemshika huku nyuma na huku akizungumza na ndugu yake. Ghafla akahisi bakora amepigwa naye, wakapigwa kwa bakora huku nyuma, na sauti ikawa inatoka, mtu akawa anazungumza naye, anamwambia tanaha anhu, kaa pembeni, toka, wa illa alhaqtuki bik, la sivyo na mimi nitakuunganisha naye huyu. Faltafata wa idha huwa Shimr ibn Dhiljawshan, basi akageuka kuangalia ni nani aliyefanya hivi, kumpiga kwa bakora na kuzungumza, akampata kumbe ni Shimr ibn Dhiljawshan. Alipomuona basi akamshika imamu kwa nguvu zaidi, akamkumbatia zaidi imamu na kusema, wallahi la atanaha anhu, mimi sitengani naye. Wa in dhabahtahu fadhbahni qablahu, ikiwa utamchinja basi na mimi nichinje pamoja naye. Fajadhabaha anhu qahran, huyu mwovu akamvuruta akamburuza na kumtoa na kumtenganisha na imamu na kusema, wallahi in taqaddamti ilayhi la darabtu unuqiki bihadha sayf, ukimkaribia nitakupiga kwa upanga huu. Thumma jalasa laini. Alafu yakatokea mabaya zaidi, ni kwamba baada ya kumtenganisha Bibi Zainab na kumweka mbali, akapanda kwenye kifua cha imamu na kuketi juu ya kifua cha imamu. Fataqaddamat sayyidatu Zainab, Bibi Zainab akakimbia Na kuchukua upanga na kumvuta kumnyang'anya huyu muovu asije akafanya kiovu chake kile, na kumwambia ya adu wallah ifaq bihi laqad kasarti sadra, mfanyie wepesi ewe adui wa Mwenyezi Mungu, umevunja kifua chake, wa athqalta dhahra, na umefanya mgongo wake kuwa mzito. Fabillahi alayhi, na kuomba illa ma amhalta, na kuomba umpatie muhula, umpatie fursa suwaia, muda mfupi, liatazawada minhu, angalau niweze kumwaga. Wailak, huyu muovu akasema kabla, akamwambia Bibi Zainab, akamwambia wailak, ama alimta anna hadha sadr tarabba ala sadri rasulillahi sadri wa sadri Fatimata Zahra, je, hujui ya kwamba hiki kifua ni ambacho kimepata malezi kwenye kifua cha Mtume na Bibi Fatima na Imam Ali alayhi salam. Waihak, kefule, hadha alladhi naghahu Jibrail wa hazza mahduhu Mikail, huyu ni yule ambaye akiwa mchanga kitandani Jibrail na Mikail walikuwa wakimchezesha. Dani uwadiuhu, niache angalau nimwage, wa ughamidhuhu, na nifunge macho yake. Lakini huyu muovu hakukubali, na kisha akafanya kiovu chake alichofanya. Lakini katika upokozi mwingine wanasema ya kwamba Bibi Zainab hakukuwa, kitendo kile kiovu kikifanyika alikuwa hayuko, bali alipoamrishwa na imamu arudi kwenye hema, alirudi kwenye hema na akawa amebaki kule kiovu kilipofanyika. Sasa lakini tuangalie kilichofanyika. Je, tunajua yale yaliyofanyika kwenye kifua cha bibi cha imamu huyu alipoketi kwenye kifua cha imamu, ni yapi yaliyojiri? Wapokezi wanasema ya kwamba huyu Shimri alimwambia Sinan, waila innaka la jabanun fil harb, kefule, hakika wewe ni mwoga kwenye vita. Halumma ilayya bisayf, niletee upanga. Fa wallahi ma ahadun ahaqu minni bidami al-Husayn, kwani hakuna ambaye ana haki zaidi juu yangu katika kumwaga damu ya Imam Hussein. Inni la aktuluhu sawaan ashbaha al-Mustafa au Ali lil-Murtada, mimi nitamuua awe anafanana na Al-Mustafa au anafanana na Ali lil-Murtada. Basi akachukua upanga wa Sinan, alafu akapanda kwenye kifua cha Imam Hussein. Imam Hussein hajiwezi, yuko taabani, yuko nusunusu, ni kana kwamba hajijui na ni kana kwamba anajua yanaendelea. Mara anapotewa na fahamu na mara kupatwa na fahamu. Basi huyu muovu hakumwogopa, akawa anawaambia la tadhunnu anni kaman ataka falastu aruddu an katlika, usidhani ya kwamba ni mimi nimekuja ni kama mtu ambaye amekuja kutembelea. Falastu aruddu an katlika, mimi sirudi nyuma ila tu baada ya kukuua ya Hussein. Faqala lahu al-Husayn, Hussein akamwambia man anta wailak, ni nani wewe emu ule wako? Falakad irtaqaita martaqan sa'ban talama qabbalahu an-nabi, hakika umepanda mahali pakuu pagumu sana, mahala ambapo mtume alikuwa akibusu. Faqala lahu Shimr, yule akamwambia ana Shimri adhababi, mimi ni Shimri Dhababi. Faqala al-Husayn ama taarifuni, yani ikiwa wewe ni Shimri, kwani hunijui mimi ni nani? Faqala Waladu zina, huyu mwana haramu akasema, bala anta al-Husayn. Anasema huku anajua vizuri ni nani, anamwambia anta al-Husayn, wewe ni Husayn. Abuka al-Murtada, baba yako ni Murtada, wa ummuka Zahra, na mama yako ni Zahra, wa jadduka al-Mustafa, na babu yako ni Mustafa, wa jaddatuka Khadijata al-Kubra, na nyanya yako ni Khadijata al-Kubra. Faqala lahu, Imam akaambia, waihak, kefule, ole wako, idha araftani falima taktuluni, basi ikiwa umenijua kwa nini unaniua? Faqala lahu, akamwambia, atlub biqatlika aljaiza, ninataka kwa kukuwa nipate zawadi min Yazid, kutoka kwa Yazid. Faqala lahu al-Husayn, Husayn akamwambia, ayuma ahabu ilaika, ni kitu gani bora kwako unachopenda zaidi? Shafaatu jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wa ali, upate shafaa na uombezi wa mtume mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, am jaizatu Yazid, au zawadi hii ya Yazid. Faqala, akasema danat min jaizati Yazid, akasema hela hizi za kutoka kwa Yazidi kama malipo au zawadi, ahabu ilayya minka, ni bora kwangu naipenda zaidi kukuliko wewe, wa min shafaati jaddika, na zaidi kuliko shafaa ya babu yako, na wa abika, na babu yako. Faqala lahu Husayn, Husayn akasema, idha kana la budda min qatli fasqini shurbatan min alma. Akamwambia kwamba basi kama ni unaniua, basi nipatie angalau kinywaji, maji kidogo ninywe. Yule akakataa akasema, haihata haihata, kamwe kamwe, wallahi ma tadhuku lmaa au tadhuku lmaut, yani kamwe hutaonja maji mpaka utakapokufa. Ghussatan ba'da ghussa, yani tone kidogo kidogo takuua, yani takuumiza mpaka ufikie kifo chako. Wa jur'atan ba'da jur'a, kidogo kidogo ni kama utakunywa kidogo kama nini, tone baada ya tone ya kifo. Thumma qala Shimr, Shimr akasema kisha, ya ibna abi Turab, alasta tazamu anna abaka ala alhawdi yasqi man ahabba, yani si unadai ya kwamba baba yako atamnyesha mtu ambaye anampenda maji ya Kauthar ya haudhi. Min isbir qalilan hatta yaskika abuk, subiri kidogo unyweshe maji na babu yako na baba yako huko ya Kauthar. Imam akamwambia, saaltuka billah, na kuomba kwa haki ya Mwenyezi Mungu, illa ma kashafta li an lithamika, ninaomba unifungulie uso wako niweze kuona, liandhura ilaika, nikuone wewe ni nani. Faqala lahu, yule akasema, faqala fakashafa lahu an lithamihi, akafungua uso wake na kitambaa au kizuizi alichokuwa amefinika. Fa idha huwa abrasu, akaona uso wake ulikuwa na ugonjwa wa mabalanga, awaru ni kikengeza, yani mwenye jicho moja. Lahu buzun kabuzul kalb, uso wake ni sawa, ana sura kama au mdomo kama wa mbwa. Wa sha'run kasha'ri, na uso na nywele kama nywele ya sha'ri al-khinzir. Sadaka jadi, Imamu akasema babu yangu amesema kweli. Faqala lahu al-imam, Imam faqala lahu ash-Shimri, Shimri akamwambia wa alayhi wa sallallahu alayhi wa alihi samahani. Faqala lahu ash-Shimri, ma qala jadduka Rasulullah, babu yako alikwambia nini kunihusu? Qala samituhu yaqul, anasema ya kwamba babu yangu alisema kumwambia, Baba yangu alimwambia kwamba ya Ali, yuktalu waladuka hadha au yaktulu waladuka hadha abrasu a'war, atauliwa na mtu ambaye ni mwenye mabalanga, ambaye ni kengeza, lahu buzun kabuzul kalb, ana uso au mdomo kama mdomo wa mbwa, wa sha'run ka sha'ri lkhinzir, na nywele kama nywele za nguruwe. Faqala lahu Shimr, Shimri hilo lilimuumiza sana, lilimuumiza kweli kuambiwa ukweli huu. Akasema ya kwamba yushabbihuni jadduka Rasulullahi bilkilab, Mtume babu yako ananifananisha na mbwa. Wallahi la adhbahannaka min alqafa. Hapa ndio pa mahala pa kuumiza kabisa. Akasema ya kwamba basi mimi nitakuchinja kupitia kisogo, jazaan lima shabbahani jadduka, kwa kile ambacho wamefanya babu yako kunifananisha. Alafu wajua nini kilitokea? Kilitokea kizito, mtanisamehe, inabidi niwaelezee hata ingawa ni mambo mazito haya. Yule thumma akabahu ala wajhihi, yule mwovu Shimri akamchukua Imamu akamgeuza na kumlaza kifudifudi, wajaala yajuzu yahuzu audadahu bisaifi wa huwa yaqul, akawa anakata shingo yake kwa upande wa kisogo na mishipa, huku akisema aktuluka alyawm wa nafsi ta'lam, ninakuua leo na huku ninajua, ilman yaqinan laysa fihi masamu, ninajua ilmu ya yaqini na sio madai, anna abaka khairu man yukallam, ya kwamba baba yako ndiyo mbora aliyezungumza baada nabii, baada ya mtume almustafa almuazzam. Aktuluka alyawm wa sawfa andamu, ninakuua na huku nitajuta. Wa inna mathwaya wa anna mathwaya ghadan jahannam, na mwisho wangu huko pepo motoni huko siku ya kesho. Haya yalipokuwa akifanyika, Imam Hussein kila akikatwa mshipa alikuwa akitoa sauti, akipaza sauti. Kila mshipa unapokatwa anasema wa Muhammada, akisema akikatwa wengine anasema wa Aliya, wa Huseina. Maumivu yale yote ya kukatwa kwa kisogo, wa Hamzata, wa Aqila, wa Abbasa, wa Qatila, wa qillata Nasira, wa ghurbata. Akakikata kichwa chake Shimri, na baada ya muda ikawa kichwa kile wamekitundika kwenye mshale na kukiinua juu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baada ya kitendo hiki kiovu, ardhi ilibadilika na ikawa kukapatikana na mtetemeko wa ardhi. Fabadaat al-ardhi tarjajifu tahta arjuli nnas, huku chini ya ardhi, ardhi inatetemeka. Wankashafa shams, na jua ikapatwa. Wa amtarat as-samau daman abitan wa turaban ahmara, na ikawa mvua inamwagika ya damu nyekundu na mchanga mwekundu. Bibi Zainab akamkimbilia Imam Zainul Abidin kumuuliza, ya yabna akhi, ewe mwana wa ndugu yangu, mali ara al-yawm ala al-kaun kad taghayyara washamsu munkashifa, ni nini leo nimeona kumebadilika, ardhi imekuwa hivi.
Ardhi imepatwa na mtetemeko na jua limepatwa. Imamu akamwambia, ewe mama, ewe shangazi, ewe amati yangu, mimi ni mgonjwa, sina uwezo, basi mpeleke mpaka niweze kuona. Bibi Zainab akapaza sauti na huku akawa akiwa amemwamkia, akamwambia, ya Zaina al-ibad, ya bahjat al-fuad. Ndipo hapo imamu akaamka na kufungua macho yake. Mambo hayakuishia hapo, basi dunia ndio ilibadilika kwa wana wa nyumba ya Mtume. Wakati huo ndio ikawa wale Umar ibn Saad akaamrisha ya kwamba wavamie hema zile, na wakakimbia. Kila mmoja alikuwa akishindana na mwenzake, vipi atapata kupora mali zaidi ya mwingine. Maskini wanawake wakawa wanakimbia na huku wakinyang'anywa herena zao, vitandio vyao, wakawa hawana vitandio tena. Walikuwa wakinyang'anya chochote kilichokuwa ndani ya hema zao. Huyu binti ya Imam Hussein ambaye anaitwa Fatima binti Hussein anasema ya kwamba kuntu waqifatun bibabil khayma wa ana andhuru, ya kwamba mimi nilikuwa nimeketi kwenye mlango wa hema baada ya kuona baba yake ameuawa, akawa anafikiria ya kwamba vipi, ni kitu gani kitakachowapata, ni balaa gani waliopangiwa. Basi ghafla akaona ya kwamba kuna mtu anakuja na huku juu ya farasi akiwapiga wanawake kwa mpini wa mkuki na huku akiwanyang'anya mali yao na herena zao. Basi yeye ghafla, huku akiwa amenyamaza ghafla na huku akilia, ghafla akaona na yeye yule mtu anamkimbiza, akawa anakimbia kukimbia, ghafla akapigwa kwenye bega lake akaanguka chini. Yule mtu akashuka na kuvuta zile herena zake kutoka kwenye masikio yake, akawa ameyapasua na kumuumiza, na huku akamnyang'anya tandio lake. Bibi Zainab akawa amekuja na akawa anamtuliza, akamwambia tulia, insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Yeye insha Allah akawa amewachukua na kujaribu kuwakusanya. Pia katika miongoni mwa mambo ambayo yalitokea ni kwamba baada ya kuwa wamewanyang'anya mali yao, wanawake walikuwa wametawanyika, wamekimbia, hakuna mahala pa kutulia, si mti utawasitiri wala si hema itakawasitiri. Walikuwa wamesambaratika huko kwenye jangwa na wakawa hawana pa kupanda kujificha. Ikafikia ni wakati wa kuchoma hema zao. Umar ibn Saad akasema ya kwamba wazichome hema zote, zikawa zinachomwa. Bibi Zainab akaja akamlilia Imam akamwambia, tufanye nini kwa vile hizi hema zetu zimechomwa? Akamwambia Imam, ya baqiyat almadin wa thiman albaqin kad aghramu nara, ewe ambaye uliyebaki, basi wametuchomea nini hema zetu. Fama ra'yuka fina, basi tufanye nini? Imam akamwambia kwamba alaikum bilfirar, kila mtu akimbie. Basi ikawa kila mtu anakimbia, lakini anaenda wapi? Ataenda kujificha wapi? Mtu anakimbia na huku hana sitara pia vile vile. Imam naye pia akiwa kwenye hema hajiwezi. Ikawa Bibi Zainab ndio alikuja kumwokoa. Kuna mmoja ambaye katika walioshuhudia anasema ya kwamba raaitu imratan jalila waqifatan bibabil khayma, ya kwamba nilimuona mwanamke mmoja mtu mheshimiwa amesimama kwenye mlango wa hema, wanaru tashtahilu, na huku moto umewaka kwenye hema.
Pembeni mwake. Wahia taratan tandhuru yumnatan wa yusratan, ninamuona akiangalia mara upande wa kulia mara upande wa kushoto. Wa taratan ukhra tandhuru ila samaa, na mara huko anaangalia mbinguni. Watasfiqu biyadaiha, na huko anapiga makofi kwa mikono yake. Wa taratan tadkhulu fi dhalika tilka alkhayma, na mara anaingia kwenye hema. Watakhruju, na huku anatoka. Fa asratu ilaiha, nikamkimbilia. Wa qultu, nikamwambia, ya hadhihi, ewe huyu mwanamke wewe, ma wuqufuki ma huna ha huna, unasimama nini hapa? Wanaru tashtailu, na huku moto umewaka. Min jawanibiki, huku pembeni mwako. Wa huwa wa haulai nisa kad fararna, na wanawake wote wamekimbia. Tafarrakna, wametawanyika. Walam taltahiqi bihinna, na huku hukuwafata. Wama sha'nuki, nini kinakushughulisha hapa? Fabakat Bibi Fatima, Bibi Zainab akawa analia. Wakala ya sheikh, kaambia ewe sheikh, ewe mzee, inna lana alilan fil khayma, hakika hapa ndani kwenye hema kuna mgonjwa. Wa huwa la yatamakkanu min aljulus wanuhud, hana uwezo hata wa kuketi wala kusimama. Fakaifa ufariquhu, nitamwachaje? Wakad ahatathu nar, na huku moto umemzingira kote kote. Na huyu mwingine anasema Hamid ibn Muslim qala raaitu Zainab, nilimuona Zainab hina ihraqi alqiyam, nyumba hema zilipokuwa zikiungua. Kad dakhalat fi wasati nar, ameingia katikati ya moto. Wa kharajat, na huku akatoka. Wa hiya tashabu insana, huku anamburuta mtu. Min wasati lahibin, huku ndani ya moto mkali. Fadhanantu annaha tashabu maitan, nikafikiria anavuta maiti. Kad ihtaraka, huku ameungua. Faktarabtu liandhuru ilayhi, nilipoenda karibu. Fa idha huwa Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, ni kumbe ni huyo alikuwa Zainul Abidin. Kuna mtoto mmoja pia alipatwa na kuungua. Kuna mmoja anasema ya kwamba Hamid ibn Muslim anasema ya kwamba moto ulipowaka, kuna mtoto mmoja alipatwa na kuungua, nguo yake ikawa inaungua. Mtoto mdogo wa kike akawa anamtuliza, akamshika na kuzima moto ule, na akaja akamchukua mtoto yule akazungumza naye, man anti? Yule mtoto akamuuliza wewe ni nani? Yule mzee akamuuliza wewe ni nani? Qalat, yule mtoto akasema ya kwamba ya Sheikh, hal qara'ta alquran, je, umewahi kusoma Qur'ani? Qala bala, akasema ndiyo nimesoma. Qala ya Sheikh, aqra'ta qawlahu ta'ala, je, umewahi kusoma aya hii ya Mwenyezi Mungu, wa fa amma alyatima fala taqhar, ya kwamba yatima usimtese. Qultu la bala qara'tu dhalika, akasema ndiyo mimi nimesoma hiyo. Qala, akasema ya Sheikh, ana yatimatu Abi Abdillah, akasema mimi ni yatima wa Abu Abdillah al-Husayn. Thumma qalat, kisha akasema huyu mtoto, ya Sheikh, ewe Sheikh, dullani ala tariqi al-gharib, nielekeze barabara ya kuelekea Najaf al-Gharib. Fa inna ammati akhbaratni, kwani mama shangazi yangu amenijulisha ya kwamba kabru jaddina amirul mu'minin hunaka, kaburi ya babu yetu iko huko. Fakultu laha bunayya, kaambia ewe binti yangu, algharib baidun an hadha almakan, hii Najaf iko mbali sana kutokana na sehemu hii. Fahalummi maiya ila shati alfurat, njoo nikupeleke pembeni mwa mto wa Furat, litashrabi lmaa, ili unywe maji, liannaki atsha, kwani wewe una kiu. Qala fasarat, huyu mwanamke au binti akafurahi, akaenda pamoja naye maya ila shati Furat, Ukiwa mpaka kwenye Furat. Falamma waqaftu ala alma au fawaqafat ala alma wa ra'athu yajri, alipofika pale karibu na mto wa Furat na kuangalia maji vile alipokuwa akienda, annat, alipaza sauti na kulia. Tazalzalat laha al-ardu, yani kilio na sauti ambayo ilitetemesha ardhi. Wa akhadhat tabki, na akawa analia, watakul, na kusema kaifa ashrabu alma waqad qutila ibnu rasulillah, nitakunywaje maji na huku ya kuwa ibnu rasulillah amekufa atshana, huku akiwa na kiu. Faqala Hamid ibn Muslim fama sharibat shay'an min alma, hakunywa maji akamrudisha kule. Usiku huo ulikuwa ni usiku mgumu sana. Bibi Zainab baada ya kuwa umefika usiku, giza limeingia, watoto wametawanyika, wanawake wametawanyika, Bibi Zainab aliamua kuwakusanya na akawa anamchukua moja moja, na huku akiwahesabu akawakusanya sehemu moja, na akazungumza na huyu Umar ibn Saad, akaomba apatiwe hema na wakawekewa hema na akawa amekusanya na kuwaweka pamoja. Lakini alipoangalia alipata ya kwamba baadhi ya watoto walikuwa hawapo. Kuna watoto wawili ambao ni katika kizazi cha Aqil, akawa alipowakosa akaenda kuwatafuta. Hao watoto wawili walipatikana katika hali huku wameshikana pamoja, wamekumbatiana, lakini wote wawili wamekufa. Kutokana na nini? Kutokana na hofu na kiu na njaa. Basi Umar ibn Saad aliposikia hivi akaambiwa, akaamrisha ya kwamba basi wapatiwe maji, wakawa wamepewa maji na wakawa wanakunywa. Lakini katika kuangalia tena akapata ya kwamba kuna watu wengine pia walikuwa hawapo. Akampata ya kwamba Fatima Sughra pia alikuwa hayupo. Akawa anaulizia Umm Kulthum, umemuona? Akawaulizia, ikawa hakuna ambaye anaijua. Umm Kulthum akasema ya kwamba huenda akawa karibu na mwili wa Al-Maula Hussein. Basi akawa ametoka, nafikiria kwenye giza, hakuna taa, huku akitembea akijikwaa kwa mili ya wale mashuhada mpaka kufika mahali ambapo Imam alikuwa ameanguka kule. Akasikia sauti ya mtoto mdogo akilia na kusema ya kwamba kwa nini wamenifanya kuwa yatima nikiwa mdogo hivi? Akamwita akamwambia, ewe Fatima, wewe ni Fatima, unafanya nini hapa? Akasema, nimekuja nilipoona mambo yamekuwa makali, nikahofia, nikaja huku kujitetea au kujificha kwa baba yangu, huenda atanisaidia. Basi akamrudisha huyu mtoto mpaka kwenye hema. Mara tena kuangalia, akapata ya kwamba kuna mwanamke pia alikuwa hayuko. Alikuwa ni nani? Ni Rabab, mama yake Ali Asghar. Akawa anaulizia, hayupo. Kuna askari mmoja akasema kwamba kuna mwanamke mmoja amemuona akielekea upande wa ule wa uwanja wa vita. Basi akatoka kwenda, akiwa mbali akasikia sauti, na sauti ile akaifahamu ni yule mwanamke. Akawa anamuita, e Rabab, unafanya nini? Unafanya nini hapa? Akasema ya kwamba huku alikuwa akilia akizungumza na Imam na huku akizungumza na mwanawe Ali Asghar. Akasema ya kwamba nilipokunywa maji nilipatwa na maziwa, nikamkumbuka mwanangu Ali Asghar, ikabidi nimpate, huenda atakunywa maziwa, lakini mtoto alikuwa hayupo, ashauawa. Bibi Zainab alipowarudisha yeye na Umm Kulthum usiku ule ndio walibaki wakiwa ni walinzi wakipokezana, na kuna mtu mmoja alikuja akawa anasema ya kwamba, akamuuliza, wewe ni unataka nini hapa? Akamwambia, nimeona kwamba hamna mlinzi, basi nikataka kuwalinda, kuwafanyia ulinzi. Akamwambia, leo mtu ambaye ni mtu ajnabi, mtu ambaye ni gharibu, ambaye hatuna uhusiano, leo ndio anatulinda, na jana tulikuwa tuna walinzi Abul Fadhl Abbas na Hussein na wengineo, leo wamebaki hivi. Bibi Zainab katika usiku huu, kutokana na msiba ule na mazito, na yeye ndio alikuwa akipokea viboko vile ambavyo wengine walikuwa wakipigwa, walikuwa wakirudi nyuma yake, na Bibi Zainab ndio alikuwa akipigwa mpaka mwili wake ukawa mweusi kutokana na viboko. Usiku ile ule hakuweza kuswali akiwa amesimama, swala yake ya salatu atahajjud aliswali akiwa ameketi kutokana na mazito. Leo tunamwaga Imam Hussein kwa kusema alwida, alwida ya Hussein ya madhlum, alwida, alwida ya habib ya madhlum, wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.